Ona sasa hata venye amenifanyia, sijui ni vitu gani hizi zinamea. Alikuwa na mzungu.
Aya, aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Wewe hebu
Bro, wacha, bro, wacha. Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Tuongee kwa uzuri bro.
tulikuwa tumeachana. Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka, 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro, toka
ulikuwa umeoa mzungu?
Nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
nje, toka nje.
Ngoja,
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
ngoja kwanza tuongee.
Hapo ni kwako.
Alikuwa ameoa, ulikuwa umeoa
Na bro.
You pay for this house.
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, I'm sorry kidogo sababu homa inanikamata sana, inanisakama kabisa, inanifanyia makamzi ambayo sijapenda sana kwa kweli. Yaani homa inaleta umbwedede. Na by the way, nyuma kamera nikizungumzia mtu mbadi, jua kama ni Travik Kabuk. Ni jamaa mbadi kabisa. Follow pale Instagram, Twitter, TikTok, mambo yawe fresh barida. Ni kijana handsome, home and away bana. Pia kama unahitaji photography nzuri na video kali, hebu mdm pale mfanye makamzi kabisa. Travik Book mazee. Sasa daktari ametuma hapa kwa Rashid. Daktari ametuma kwa Rashid. Kama kunituma kwa Rashid, kiburi ni kama imeanza kupungua. Joy mwenyewe amenipigia simu. Amenipigia simu. Amenipigia simu. Aliponipigia simu akaniambia mambo si mambo. Yaani the funny thing is, Joy mwenyewe kiburi chake chote ananipigia simu mimi. Lamonike, kijana mnyonge, kijana ana lake, kijana ambaye yuko simple tu, unaelewa? So akanipigia akaniambia, mambo ndo hayo, mambo sio fresh. Joy sasa hivi kuna vitu naendelea mazee. Yaani it's funny, it's funny, nacheka kama mazuri, lakini akanituma nikaona kwa kweli instead ya kuja na Rashid kwanza, hebu ngoja nifike mitaa nijione hivi kweli daktari anasema ni kweli, because daktari amekuwa busy sana. So nikaa ndo hivyo kujua, because pia Joy kuna vitu ambavyo alikuwa anasema sijui pesa zimeibiwa zake, vitu kama hivyo. So ndo nazidi kufuatilia tujue kama kweli atarudisha kila kitu ama ndo hivyo, mambo sio mambo. So zidi kunifuatilia, zidi kusubscribe jamani, tuone mambo itakuwaje. Na mlango nao hujafungwa leo. Joy, mambo vipi? Naweza ingia kwa viatu ama itakuwa nakosa heshima? Nyumba yenyewe ni ya Rashidi, sina wasiwasi mimi. Joy, inakuwaje?
Naweza ingia? Niko poa.
Uko fresh barida?
Siko poa vile lakini
Naona kama kabisa mambo ni yelele.
mambo si sawa Lamo. Kando na hiyo wacha kejeli.
I'm sorry. Sasa mbona umenipigia simu kwanza, tuanzie hapo. Because umenipigia simu ukaniambia kuna kitu ambacho kinaendelea. Kweli naona kuna kitu kinaendelea. Lakini what happened? Hebu tuelezee kidogo.
Lamo, mimi nimeshinda usiku yote sijalala. Nimeshinda kuamka nikasikia kuna vitu zinashinda kumeamea. Sasa mi hata nimeshindwa ni nini? Jamani, hata kama nilikosea mtu, naomba tu msamaha haki. Juu ile mateso napitia saa hii, sina amani.
Sasa wewe mwenyewe ulikuwa unasema Kevo amepotea. So Kevo bado hajapatikana.
Mi sijaimuona, sijamuona tena.
So ni kitu gani ambacho labda kina ukifikiria, ni kitu gani ambacho labda kimefanya wewe mwenyewe umemea pembe, because umesema wewe ni mwanamke mzuri, unataka kurudisha kila kitu.
Mimi nikijaribu kuangalia labda ni kuhusu mambo na nyumba. We kitu mi naweza kuambia kama Rashid mahali utamuona, mwambie akuje achukue kila kitu yake. Lakini mtoto siwezi peana mtoto. Aniache kwa amani. Sasa unaona akianza kuniekea vitu kama hizi zinamea kwa kichwa, kesho na kesho kutwa itakuwaje?
Unajua hii ni funzo kwa wale watu ambao labda wanachukua vitu za watu, wanaona kama wamefika level fulani, unaelewa? Kitu ambacho kwa kweli sio kizuri. Inakuwaje unachukua pesa za mtu, nyumba ya mtu mzima full full kabisa?
Lakini wacha nikuambie Ramo, mimi sikuiba hizo pesa ati zilikuwa za mwanaume mwingine.
Niulize.
Si alikuwa ni mzee wangu na alikuwa ameenda ameniacha. Ha? Si kitu nilienda kuiba. Mi naomba tu mpigie simu kama itawezekana, akuje tu tuongee, aniachane roho safi.
Sasa unajua the funny thing about you my dear, wewe unasema uache kila kitu, na wewe mwenyewe akifika hapa wewe mwenyewe unaanza maringo, unaanza matusi, unafanya vitu ambavyo vya kushangaza kwa kweli. Kitu ambacho it's very funny.
Ramo, mi ndio nimekuita, si mi ndio nimekuita?
Of course umeniita. Na mbona ulikuwa unasema una madaktari wako, mbona madaktari wako hawakusaidii sasa hivi?
Aha, wewe kitu yenye utafanya kwa heshima zako, we mwambie akuje achukue kila kitu yake, mi nibaki kuwa na amani. Saa hii sina uwezo, hata nimechoka, hata sisikii kuongea. We mwambie tafadhali, kama itawezekana, hata kama ni leo atakuja, mwambie akuje.
Unajua kinachonichekesha nini? Yaani Joy yule ambaye mmoja alikuwa na kiburi akasema hakuna kitu ambacho atarudisha. Sasa hivi anazungumzia akisema kuwa anahitaji kila kitu arudishe. Lakini sasa umesema zile pesa, kuna zile pesa ambazo ulikuwa unasema Kevo ameenda nazo sijui ni milioni ngapi. Uko very sure kabisa Kevo hayuko na ameenda ampatani tena?
Kevo sijai muona, hata nampigia simu ni mteja. Sijamuona.
So are you sure on what you're saying?
Eh, nakwambia ukweli.
So kwa hii hali yako nani anakupikia ama una watu? Because most of the time nakuja sijaiona kama kuna mtu ambaye anafanya kazi kando na Kevo.
Ah, watu walienda, niko kwa sahii niko peke yangu.
Okay, so you have all the documents bado kando na documents, una documents zote za shamba, zile biashara ambazo ulifungua utaki kuonyesha Rashid, mbona usimuonyeshe?
We nimekwambia, we mwambie mahali utampata. Mwambie tu akuje nimpe kila kitu yake, lakini mtoto siwezi peana.
The funny thing is, wewe unasema hutaki kupeana mtoto na mtoto wenyewe kabisa ni wa wenyewe. Why can't you give him mtoto wake angalau aende kulinda, because alisema hawezi shindwa because yeye ni mtu mzima.
Mtoto siwezi mpea, si unaona bado ni mdogo. Ikifika 18 years kama yeye atataka mtoto, anaweza kuja kumchukua, lakini kwa saa hii bado mtoto wangu ni mdogo.
Ujione huruma Joy, kusema kweli, because me I always say you are a good lady, mtu ambaye anajua kitu ambacho anafanya, lakini pia wakati mwingine kiburi ni upunguze.
Sina kiburi kwa saa hii, nimekuambia ukweli. Huyu mtoto ni mdogo na ni mtoto msichana, ataweza aje kumlea? Wacha tu nikae na yeye, with time atamchukua.
Itakuwa ni vizuri nipigie Rashid simu kwanza nisikie vile atasema because acha nipigie Rashid kwanza nijue kama kweli, because unajua ni vizuri nijue because wewe unasema hautaki mtoto sijui nini. Acha nipigie Rashid nisikie atasemaje because it's a good idea nipigie Rashid. Nisikie anasemaje Rashid. Rashid mwenyewe. Rashid. Rashid, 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 Rashid. Rashid. Hii namba nayo inaleta misengwe sana. Ama instead ya kumpigia Rashid, it's good nione vile nitafanya because hata kumpigia si suluhisho. Unaelewa? So you have all the documents. That's the first thing I want to know because that's the best thing of all by the way, because nataka kujua kuna documents zote, biashara zote na zile pesa ambazo umeficha zote. Uko radhi kuzirudisha?
Mimi kwa saa hii narudisha kila kitu. Nataka kuishi kwa amani. Ona sasa, hata venye amenifanyia, sijui ni vitu gani hizi zinamea. Mimi tu sijajiangalia nione ni nini. Ramo nimeteseka. Wacha achukue kila kitu yake niishi na amani.
Wewe unajua kuna kitu ambacho narudia tena narudia zaidi. Wewe unasema umeteseka, lakini kuteseka kwenyewe ukuoni because muda kidogo unasema umeteseka, kidogo tena bado unaanza kuleta maringo, mara hutaki kupeana vitu. The last time nilikutana na wewe, document yenyewe ulikuwa umeichukua, title deed ambayo brother yako alileta, ulifanyaje? Uliichukua. Kuichukua ndio hivyo unamrudishia Rashid ukirusha chini.
Sahii mi ni mtu mkubwa nakwambia, kwa yale nimeyapitia kwa saa hii. Tafadhali, afadhali achukue vitu zake nibaki tu kama nikiwa maskini. Niishi na amani. Saa hii sitaki mambo mingi. Nimepitia. Mwambie tafadhali, ambia Rashidi chenye ananifanyia awachane na mimi. Acha achukue kila kitu yake.
Kwa wale watu ambao hawamuamini daktari na hawajui kabisa daktari anafanya kunyoosha muda wenyu ndio pia kuaibika bwana, unaelewa? So ona vile Joy anapitia mambo magumu hapa because ni sitaki kusema ni uzuri wake because the thing anafanya haina maana yote because vitu ambavyo anafanya kwa kweli havina maana kabisa. So mimi sina mengi ya kusema because hali yake ndio hii unavyoiona, na mimi kusema kweli si ati namuonea huruma because yeye mwenyewe ameyataka yeye. Yeye mwenyewe ameyataka yeye, because ameyataka yeye, mimi sina mengi ya kusema because the more hata nikizungumza haitaleta ile shangwe. So we mwenyewe umesema mambo ni mengi. Huyu ni mtu ambaye, na mbona ulikuwa unasema eti hauna mtu kwa nyumba na naona kuna mtu hapa na anafanya kazi?
Huyu ni mtu mwenye tu alikuwa amekuja kuchukua, kuna vitu zake alikuwa ameacha hapo jana. Ndiye amepitia anachukua. Ni jirani tu.
Oh, ni jirani. But at first ulisema uko peke yako kwa hii nyumba.
Kwa sahii niko peke yangu.
Jirani anarudi kwa nini?
Jirani naona hayuko tena. Kuna mlango mwingine hapo nyuma kumbe.
Kuna mlango ingine ya kutoka nje.
Okay. So unaruhusu mtu yeyote kuingia tu kwa nyumba?
Si kila mtu. Ni msichana tu mmoja tu amepita hivyo. Ni jirani.
Okay. So sometimes huwa anakusaidia kazi ukiwa peke yako?
Nikimwambia hana shida, yeye anasaidianga.
We, it's fine, basi ni vizuri because for me sina maneno mengi ya kusema. Wewe acha niangalie vile nitafanya because the best thing is ni kuona kila kitu kiko sawa. So Joy mwenyewe sasa hivi amesema kweli mambo si mambo, mambo si yente yente. The funny thing by the way, kitu ambacho kwa kweli nimeshangaa sana. Nimeshangaa kabisa because I've never thought kuwa kitu kama hicho kinaweza happen. Kinaweza happen because yeye mwenyewe ndiye ameamua hiyo design, amekuja kusema kuwa hata Rashid akuje ampatie kila kitu chake. The funny kabisa. Kwa kweli I'm really happy. Na nikiwaambia daktari ananyoosha watu mnafikiri I'm joking. You get my point? Daktari ndio hivyo amefanya makamsi yake. Ona vile pembe zinamea jamani. Wale wengine walisema kuwekeka susu kwa kichwa. I'll advise daktari nisikie kama atakweli atakubali kabisa aiweke kasusu kwa kichwa, mambo iwe yelele, because pia mimi I'm always happy because what I want ni ukweli ujulikane. Na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, nikizungumza mtu mbadi, jua ni Travi Kabuk. Mazefika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, na pia mimi subscribe kwenye channel yangu Lamonike TV tuweze kupanda juu bana. Nyinyi ni familia nzuri ambayo naipenda kwa sana, alafu mnanifanya najihisi mtamu. Bye bye till next time.